Dunia inakabiliwa na changamoto ya kukabiliana na uhalifu wa kupangwa katika mipaka ya nchi mbalimbali. Uhalifu huu ukiwa ni ulanguzi wa bidhaa za wanyamapori, mihadarati, binadamu, silaha haramu, biashara ya magendo pamoja na ugaidi. Ukuaji wa teknolojia ya kisasa na mtandao wa intaneti ukitoa jukwaa kubwa linalotumiwa kutekeleza uhalifu huo. Rais wa Muungano wa Waendesha Mashtaka katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, ambaye pia ni mwendesha mashtaka mkuu nchini Tanzania, Sylvester Mwakitalu, anasema lengo lao ni kuhakikisha wahalifu hawafaidi mali kutokana na uhalifu huo.
Tumejadiliana namna ambavyo tunaweza tukashirikiana, ule ushirikiano wa mataifa, lakini ushirikiano wa zile mamlaka zetu za mashtaka kutoka nchi moja na nyingine. Ni namna gani tunaweza kurahisisha kupatikana kwa wahalifu na kuwarudisha kwenye mataifa waliotenda uhalifu. Tumejadiliana namna ambavyo tunaweza kutafuta mali zilizopatikana kwa uhalifu, mazalia ya uhalifu. Yaani lengo ni kuhakikisha kwamba mhalifu hanufaiki na mali alizozipata kwa uhalifu. Kwa hiyo ukifanya uhalifu ukakusanya mali ukaziwekeza kwenye nchi mojawapo kati ya hii jumuiya, tutazitafuta popote zilipo na tutazitaifisha.
Akihutubia kongamano la waendesha mashtaka katika mataifa ya bara Afrika na bara Hindi wanaokutana Mombasa, Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta amesisitiza umuhimu wa idara za mahakama kuzingatia uadilifu wanapotekeleza majukumu yao.
So mine is to pray that we become people of integrity.
Ninawahimiza muwe watu wenye maadili. Bila kuwa waadilifu, hatutaweza kuwakamata na kuwashtaki wahalifu. Ukikosa uadilifu tu katika ofisi ya mwendesha mashtaka, hautaweza kukabili ufisadi.
Kama ilivyo katika kutafuta sarafu ya pamoja ya Afrika Mashariki na kuondolewa kwa vikwazo visivyo vya lazima ili kufungua biashara, waendesha mashtaka nao wanazungumzia jinsi ya kuondosha vikwazo katika sheria za mataifa yao zinazotatiza kesi za uhalifu wa kupangwa mipakani. Mwendesha mashtaka mkuu wa Kenya Noordin Haji anasema hatua hii itarahisisha jukumu lao kuwakamata wahusika.
Wahalifu hawajui mambo ya mipaka, wanafanya uhalifu bila kujali mipaka, na sisi kama serikali lazima tuwe tayari kupunguza yale vikwazo ambazo huwa ziko kwa ajili ya mipaka. Kama unavyojua, ukitaka kuvuka paka uwe na passport, ukitaka kumshika mhalifu akiwa amevuka paka uulize ruhusa.
Kwa upande wao, Zanzibar inatumia fursa hiyo kujifahamisha jinsi ya kushughulikia uhalifu wa aina hiyo wanapojitayarisha kuanza kutekeleza uchumi wa bluu. Mwendesha mashtaka mkuu wa Zanzibar Salma Ali Hassan anasema hatua hii itaipa nguvu eneo la Afrika Mashariki kukabiliana na uhalifu ambao unaweza kuenea katika eneo hilo.
Haya ni makosa mapya sana kwetu, au yaani makosa chipukizi ndio kwanza yanaanza kuja, sio makosa ambayo tulikuwa tumeshazoea au vitu kama hivyo. Sasa mkutano huu ni kupeana uzoefu kwa nchi ambayo tayari wanayo yale makosa au wameshaanza kudili na yale makosa, kuwapa, yani kutupa uzoefu, changamoto ambazo wanakutana nazo na mbinu ambazo zinaweza kufanya kazi kwa pamoja. Kama ambavyo tunajua pia makosa haya huwa yanavuka mipaka.
Kupanuka kwa teknolojia ya kisasa kumetoa mianya kwa wahalifu mipakani. Kupanuka kwa teknolojia ya kisasa kumetoa mianya kwa uhalifu unaopangwa mipakani, changamoto kubwa kwa waendesha mashtaka barani Afrika, hii ikichangia hasara kubwa duniani. Amina Chombo, VOA, Mombasa.